If you were to change something in the industry, probably in the radio industry, what would that be?
Calling rates. Watu wako wanapiga simu free.
Okay.
Cause ita make sense ya mna interact na watu wenu, like your listeners. I think hiyo ndo ile kitu naweza change. Like ikue hata kama wana pesa hapo, ikato kidogo, wajua ile watu ukato, so ikato kidogo, at least ita make sense.
Do you ever get time for yourself? Because umenishow that you do a lot of research as a radio host, wakati mwingi unawekeza katika kazi yako, but do you ever get time to like, this time is for myself, I don't have time for, yeah?
I think hiyo ndo kitu imekuwa challenging sana, cause unajua Kanairo, unaambiwa Kanairo ni kutafuta pesa.
Yeah.
Mi mostly hupata nalala saa 9, saa 8, saa 9.
Okay.
Sifanyi radio pekee, but radio pia nimecreate ya time.
Okay.
So unapata kubalance hizo vitu zote pia inakuwa challenging, but in as far as I try, mostly weekends nazo sikuwagi na mambo mingi. Weekends inakuwaga yangu ya kutulia, nafanya kazi zangu personal. Weekend inakuwaga Dennis Fundi.
Yeah.
Yeah.
Far from radio host, you're also an actor.
Yeah.
Yeah, you featured in a couple of shows. Nimeona umefeature pale kwenye Love and Betrayal.
Wananiambianga tu ni simp tu.
So if you were actually to, because you know, unajua fans ni wale wale. Yeah, kuna fans wamekuzoea sana kukusikia kwenye radio, but kuna wale ambao hawajui hata kidogo uko kwenye radio, wamekuzoea kwenye TV, probably you're acting. So how are you able to like convince your fans like, regardless of me being two in one, I'm still the same person?
I think ni ile character. Mi siwezi, sijui naweza sema aje, cause I think ni, acha niseme ni God. Lakini unaona ile character napeagwa kwa hizo acts. My friend Catalyst ananipeaga character zingine funny funny. Like zile characters ananipatia ndo nakuaga nazo mpaka kwa radio.
Okay.
So unapata ni kama tu nimezipiga transfer. For example, kuna moja ilikuwa inaitwa Love and Betrayal. Tulipigana. Acha niwaambie, sijaiweka kitu status, I think ni birthday tu niliekaga, ikapata replies kama hizo. Nimeweka tu kasnippet kadogo, tulikuwa tunapigania dem. Lakini pia ni sawa. Tulikuwa tunapigania dem. Sasa nikaweka kwa status. I think nilipata karibu kila mtu alikuwa na reply. Ah, unapigwa aje? Unapigwa aje sababu ya dem? And then hapo tu tushai act movie fulani, though ilikuwa outside like. So huyu jamaa alikuwa wounded. So alikuwa tumeapply makeups. So nikaeka na sikuweka anything. Bana, nimepata watu wana huruma. Kai huyu amefanya like, cause ilikuwa kwa mkono. So mimi nawaambia, so nilikuwa nimeweka hiyo alafu naweka kesho saa 4 tunaenda police station. So watu walikuwa wanauliza, ai, huyu amefanya. So like watu wanaelewa kwenye niko na acting, cause siku hizi watu wana do vitu. So unapata inakuwa easy pia, some people wanaelewa, though kuna wengine bado wanakuuliza, so are you into acting ama are you into radio? But generally ni media.
Yeah. So how about we break a leg for a little bit so that when we come back, we'll have more to talk about. And by the way, let us look at some of those attributes his friends had to label on him. Na tukirudi baada ya muda usio mrefu tutakuja na the quick fire questions. Nitamuuliza quick fire, unajua ni nini? Unajua quick fire?
Nashukuru kwa huu wakati ambao umenipatia. Nizungumze kuhusu huyu rafiki yangu anaitwa Dennis Bundi, Dih Klassic. Nimemjua, tumejuana na yeye miaka mingi iliyopita. Tumetoka kijiji kimoja huko pande ya Gichugu, Kirinyaga. Mahali alisomea ni Thoiya, akaenda Mutige Boys, anapenda soka sana. Alafu wakati alimaliza chuo cha pili, alipata nafasi ya kuingia chuo kikuu na akaamua atafanya mass communication, na ndio imemfikisha hapa hadi wakakuwa na radio yao inaitwa Fembas Radio. I've been following them so much. They have been impacting me so much, and I thank you for that thing which they started. The far they are, I know they are going much far. This is just a start. I keep on encouraging them even by the comments, by in the Facebook, in the YouTube, in the YouTube channel. I usually comment and encourage them so much. So nampenda sana pia. Topics zenye huwa wanahandle kwa Fembas ziko poa, zinanawirisha watu pia. Pia venye naweza sema tena, for example, kuna siku ingine nilikuwa na watch nini video yao ya YouTube about kuna mtu walikuwa naye, walikuwa na interview ambaye alikuwa amejaribu kujinyonga mara mbili, na saa hii unasikia kupitia hii radio yao, wana nini, wana impact more life, and when they share experiences, wanajenga yani mioyo ya watu sana sana. Hivyo ndivyo tu naweza sema, asanti.
And of course, welcome back again. Of course, we are talking to Dih Klassic, Elias Dennis Bundi. That is his other name. And of course, we were actually diving into that conversation. And kabla tuende kwenye mapumziko hayo, those are some of those attributes his friends had to label on him. And Klassic, getting back to you. How do you feel like au marafiki wako wakikusifia namna hii?
Mi I think ni kitu sikuwa naweza sema, sikuwa naitarajia wanaweza sema hivyo, cause ni kitu sikuwa nafikiria kama wana reasonigi hivyo, cause unajua sasa siwezi enda kuuliza mtu, "By the way, bro, nafanyaga kazi aje?" In as far as nitamuuliza maybe show ilikuwa aje, kuna zile attributes mtu anakuwaga nazo tu amezikanyagia. So mi naweza sema shout out kwa kila mtu mwenye ametokea, shukran sana, na God awa bless tu, cause naweza sema hao tu ni watu wa real. Hao, na kuna wengine bado, kuna ile team kimya kimya bado yenye watu husahau sana. So kila mtu ni God to our bless tu.
Then allow me to do this on live. Najua tulikuwa tumepangia hii. Kuna pande na huko kwa kona naona msichana binti fulani amevalia nyekundu. Namuomba tu, namuomba kwa taadhima aweze kuja hapa kidogo tu. Nimuulize swali just for a minute. Yeah, ndo tuweze kujua kidogo, maanake unajua anakujua vizuri sana. Yeah, and you celebrating your first year on radio, kuna vile ambavyo unahitaji kusifiwa. Akuja hapa kidogo atueleze kidogo kuhusu vile ambavyo unavyotambua Klassic. Alright.
Umeninasa leo. Leo umeninasa.
Pole kwa kukuita. Najua hukuwa aware, but niwie radhi. So I know you know this guy, unamjua vizuri sana.
Songa hapa. Hata kaa kiti kwanza.
Asante.
Unamjua vizuri sana. Yeah. Tell me some of those attributes you know about this guy.
One, ni mtu mwenye huwezi boeka ukiwa na yeye. Like, Anakuanga mtu wa kuhypisha watu.
Okay.
Whatever he finds to do, anaifanyanga with passion in it. Like, haachangi anything kando. Like, ni mtu adorable kabisa. Mi nampenda. Ile ya brother kabisa. Asidanganyike, but mi nampenda. I love his company, by the way.
Wow. So ni mtu ambaye ni like he's fun to hang around with.
Very fun.
Wow.
Yeah.
So what is perception yako ya kwanza wakati mlikutana na ilikuwa hivyo ama ulikuwa unafikiria au msee?
No, siku ya kwanza mi nilikuwa namuogopa by the hadi nilikuwa naogopa kumuongelesha because hakuwa na come to interactive.
Okay.
Ni wale watu wenyewe, okay, ana kiherehere niseme ako nayo, kitu kama hiyo sasa.
Amecheza chini.
So the first time nilikutana na yeye, I was even afraid to talk to him. But after nimeona wako so close na my friend, my other friend anaitwa Meki, nikaona kumbe ni mtu kama tu mimi.
Okay. Wow.
Tunaweza ongeleshana na to have fun. And then hivyo vile imeenda, now we're best friends.
Wow. Mko tu sawa. Mko tu sawa. Naomba niite mtu wa pili. Thank you so much.
Welcome.
Unaitwaje?
Liz.
Liz.
Yes.
Yeah, that was a comment by Liz. And of course, the second person ambaye nitamuita hapa ni Catalyst. Aweze kuja hapa dakika moja nimuulize swali. Namwomba kwa heshima na taadhima akuje hapa.
Mashallah.
Anieleze some of the attributes that he knows about Classic. Unajua mimi ambavyo navyomjua si vile ambavyo namfahamu. So my guy, vipi?
Yes. Kwa salama, labda hali yako.
Niko fiti sana. So niambie, Classic umemjua kwa wakati, you've known him for quite some time.
Yeah.
So what do you know, some of those attributes you know about him?
Number one, Classic is one of the most passionate and hardworking guys wenye nimepatana nao in the sector ya media. So far tumefanya na yes stuff mingi, lakini he's so hardworking, passionate, ni mtu anajituma. Yani naweza sema is someone who knows what he wants.
Wow.
So akisema ataka kitu fulani, is someone who will strive, ajaribu anaipata.
Wow.
Ukisikia hata hapo mambo anasema kwamba ana simp, ana simp, hata simp, but after all he will deliver.
Wow.
Yeah.
You produced Love and Betrayal, which is a story for another day, but kiukweli alikuwa, he was also a part of it. So amkusumbuana naye wakati alikuwa kwa set?
No, hajawahi nisumbua tangu tuanze kufanya naye kazi, tangu tuanze kuingiana, tangu tujuane, yani that is hajawahi ati nianze kusumbuana na yeye, hapana. He has been a nice guy, he has been a good person, yani mtu anajituma, tumefanya naye kazi vizuri.
Wow.
Pia ni mtu anataka akuwe involved, eh? Ukifanya kitu anataka akuwe part of it. You know that is how life should be.
Yeah.
At least be part of something such that watu wakitokea pia na unasema I was part of it, sio unakatwa hapo unalala. But I like him, he's a good guy, passionate, especially ikifika mambo na radio, punctual. Ukimwambia kufanyia hivi, is very punctual when it comes to radio presenting.
Wow. Thank you so much, bro.
Yeah.
Classic, rejea hapa sasa. Yeah, so umeona sifa ambayo umetunukiwa si haba.
Kumbe watu wananipenda hivi hapa nje. Sasa wakiamua tu wacheze na M-Pesa, watabarikiwa double double, double double.
Ah, kama ni M-Pesa you can be rich, nakwambia.
M-Pesa.
But tumeweza kuona some of those attributes and those are positive attributes.
Yeah.
And let me just say my own attributes kwa sababu nimefanya kazi na wewe pale kwenye radio. I've worked with him, by the way, pale Zetech Radio, a show known as The Interswitch. Kiukweli this guy is just so punctual. Let me just say like how Catalyst amesema, kwa sababu mostly tunaanzanga show yetu pale saa 8, so by 2 nakuanga tu hapo on set kuhakikisha that everything is okay. And my guy, you're going far.
Shukran, shukran. Mimi naweza sema asanti kwa kila mtu ambaye amechangia.
Yeah.
Like imekuwa a deal kwangu, like wale watu kwa close na wao wako na attributes zinakaa hivyo towards you, like wana celebrate your growth. And I think watu ni kugrow pamoja, ile una learn from one another. Watu wa Manchester pia tuko sambamba pia. Unajua Manchester, long live the clan. Acha, Manchester ni clan.
Yeah.
Mi by the way ni fan wa Manchester sana.
We go to the quick fire questions. You ready?
Leo umeamua kuninasa. Leo umeamua kunifanyia zile vitu mimi hufanyia watu.
Unanasa watu wengine lakini leo nimekunasa.
Napita na zote.
Okay. What was the last song that you downloaded on your mobile phone?
The last song. Hii ya Diamond wako na huyu jamaa fulani wa India. Inaitwa what? Regina. Iko na ka something Regina. Lakini huko sijui anaita sijui good nini ama ni good nini. Kitu kama hiyo.
If you were to choose between speaking all the languages in the whole world and speaking to animals, which would you choose?
Speaking all the languages.
All the languages. Mbona usiongee na wanyama?
Animals. Tutasema nini? Tunapiga story na simba. Tunapiga story na fisi.
Hey, acha niende kwa all the languages bana.
And of course, each time you wake up in the morning, what is the first thing that gets into your head?
Maombi. Second thing, the plan of the day.
Give me 5 items you are never going to forget each time you're leaving the house. Lazima ubebe kwenye backpack.
Simu, lapel, of course siwezi sahau na bag. Sijaikosa kubeba bag like hata kama ni empty. Hizo ni tatu. Ni nini nyingine siwezi kosa? Earphones ni kitu ya kawaida. Simu, okay, ukiwa na simu utakuwa na earphones. ID. ID ni kitu siwezi sahau. And some cash. Hizo ni vitu tano siwezi kosa.
Utajua ni Mkikuyu halisi.
Pesa ndio lazima tubebe.
If you were to swim in a pool and then you forget your bathing suit ama ibiwe, what are you going to do?
Si bora niko na hiyo swimming costume. Anatoka na swimming costume.
Swimming costume.
Naita Uber mpaka kwa nyumba kama niko mbali.
Wow.
Natoka tu na swimming costume tu hivyo naenda nayo.
Tuseme huna swimming costume. Pengine ulikuwa umeiweka mbali kidogo na wakati huo uko juzi hivi kuna mtu aliniambia kuna maswali sifai kuuliza kina dada. So what if you were to think those 3 questions, what were they? Kuna vitu ambao nilimuuliza haikumfurahisha. 3 questions you're not supposed to ask a woman.
3 questions you are not supposed to ask a woman. Number 1. Usiuliza mdemu kama ana date. Don't ever. We cheza card zako. If you win, you win. Number 2. Usimuulize body count zake. Utavunjika tu roho. Number 3. Maswali tatu ya tatu. Ya tatu inaweza kuwa gani? Usimuulize more, usiingie deep, deep into details za ex wake. Wewe jua tu aliachana na ex wake and then move on. Utavunjika tu roho tu bure tu, utaanza kumbe mlikuwa mnafanya hivi. Hizo ni maswali tatu.
Umepita 1 over 3.
Kwani hizi ni gani?
Mimi nilimuuliza first, what is her net worth? Yani how much does she earn? Second is her body count. Hiyo ndio umepita. The third, that ilikuwa gani? That ndio sikumbuki, lakini zilikuwa maswali tatu.
Oh yeah, body count hiyo itachoma hiyo.
Body count itachoma. But yote tisa tunawashukuru kwa kuwa mmetutazama. You've been following us. Yeah, Klassic parting shots tukimalizia. Advice to that young Klassic out there who's probably watching, ambaye pengine anataka kuingia pale kwenye radio au anataka kuwa actor ama content creator.
Mimi naweza sema kitu ya kwanza kwanza ni kuwa na passion ya ile kitu nafanya. Bila passion, hata unajua ukiwa na passion unaweza fanya kazi bila hata kulipwa. Lakini bila hiyo passion, ukiangalia pesa kwanza, kwanza utafikiria vile utaunda ndo ukuwe rich sijui nini, but ukiwa na passion ndo inakudrive. Then kitu ingine, usisahau Mungu. Hata ukienda wapi, like acha tu Mungu akuwa na kudrive. Hata unaona hata ukifanyia makosa unaona na hapa nimekosea. Hata ukienda kuomba mpaka unaona hata umefanya makosa mpaka ukienda kuomba na Mungu hapa nilikosea. Kwanza unamwambia tu direct, hapa nilikosea hapa. So usisahau Mungu in everything, passion, and then skiza from friends, like vile wao wanafikiria. Learn from them the positive aspects. Zile negative potezea tu kidogo, like learn hizi positive aspects. Then kuwa na wale watu unaangalia, like nataka kureach hii level ya huyu. Ukisikiza wasanii wengi, hata nimefanya interview na nataka kuwa kama huyu. Usitake kuwa kama huyo, try umbeat. So tafuta njia zako zenye utambeat. Yeah.
Any upcoming projects that you're working on?
Naweza sema kuna interview tutatoa next week. Tusha record, ni vile haijatoka na msee wa TZ bado. Courtesy of Capricorn TZ. I think itatoka next week. Kuna vitu hazijaenda through vizuri. And then more of interviews of course, more of radio shows of course. So naweza sema asante kwa kila mtu mwenye ana follow up, cause hao ndo wale watu wanafanya. Nikiamka hivi najua kuna wale listeners kadhaa. Nikiwatumia tu link hivi nikwambia tu niko on air. Mimi napenda kusema chupa limedondoka. Wanakuwaga wa kwanza tu hapo tu wanaangalia. So hao tunaweza sema shukrani. Pia wale timu kimya kimya Unajua kuna mtu anasikizaga show inaisha, anaweza comment, anaweza ongea, anaweza piga simu, but hataki.
Yeah.
Kuna watu wanakuwaga shy, sijui ni nini, but anyway, kila mtu mwenye you follow up, mad respect.
Wow. So pengine unaweza share some of your social media platforms penye watu wanaweza kukufuatilia, na kama ni Mdigo pale, ingia kwenye DM.
Lazima utataja Mdigo.
Yeah, so
Lakini Wadigo wananimalizaga, lakini kwanza taa. Lakini sawa, Wadigo na taa. Anyway, kwenye social media platforms Facebook inaitwaje kwa Kiswahili? Sura Kitabu.
Kisura Kitabu, yeah.
Sura Kitabu ni Dih Klassic. Instagram Dih Klassic. Twitter pia ni Dih Klassic, pia YouTube channel yangu ni Dih Klassic. Tinder si uko Tinder. Tinder siwezi kuwa. TikTok pia. TikTok nayo siwezi kosa. Though si dancing TikTok niko na post content. TikTok, like all social media platforms, @dihklassic. Hiyo ni DIH, Classic ni ya KCC.
Okay.
Yeah.
Hakikisha umemfuatilia pale, na kama wewe ni Mdigo, ingia pale kwenye DM and message him. Of course, it's been an amazing time with the duo, me host, your host KJ Mistari pamoja na Dih Klassic. Ilikuwa bonge la interview kusema ukweli, lakini sasa limeweza kufika masaa ya kusepa. Lakini yeah, yote tisa ni kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuwa mmeweza kuwa pale mkitufuatilia.
Hiyo mitini.
Of course, make sure that you follow me on my social media handles pale kwenye Facebook KJ Mistari, pale kwenye Instagram na pale kwenye TikTok pia KJ Mistari is where you can find me as well. Ingia pale nitumie mesunje, tunaita mesunje. Mesunje ni message.
Mko na mambo.
Ingia pale, ingia pale Nditni, ingia Ndakas, ingia Inadi, si ndio?
Kizazi kipya mko na mambo. Mesunje.
And tell me where you are listening and where you are watching, because I also have a radio show tunafanya naye inaitwa The Interswitch, which happens each and every Thursday kuanzia mida ya saa 8 mpaka mida ya saa 10.
Interswitch. Nasemaga ni masaa matatu ya Rubudan.
Nakwambia. Yeah, so thank you so much, guys. And from me to you, remember that successful people never get tired of seeking success.